Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Kifesi. Huyu ni mpiga picha wa zamani wa Diamond Platnumz. Baada ya pale ndo akaja Lukamba. Ameweza bwana kufunguka pia baada ya Diamond Platnumz bwana kuwa amedai kwamba vijana fanyeni kazi, acheni kulaumu serikali. Tumeona kitu ambacho Lukamba akaweza kukizungumza kwamba bado siamini kama kuna mtu apendi kufanya kazi. Nachoamini mimi ni aliyeshiba huwa hamkumbuki mwenye njaa, akiwa na maana ya kwamba kauli ambayo kaitoa Diamond Platnumz haina mashiko kwa sababu watu wanafanya kazi, lakini Lukamba anasema aliyeshiba hamkumbuki mwenye njaa, ni anamuona Diamond Platnumz kwamba yeye ameshapata, kwa hivyo anahisi kama wengine hawafanyi kazi, anahisi kama wengine wametulia tu, hawapambanii maisha yao. Sasa hapa Kifesi naye bwana pia amefunguka. Naona hapa sasa ni mwendo wa wapiga picha tu waliotoka pale WCB wanamkosoa bosi wao wa zamani. Kifesi anasema kufanya kazi kwa juhudi ni jambo la msingi na la lazima, lakini sio garantii ya moja kwa moja kupata riziki kubwa. Sio juhudi zako tu zinazoamua mafanikio, bali ni mpango wa Mungu. Some people wana achieve matokeo makubwa kwa kutumia nguvu ndogo sana, lakini pia kuna wengine ambao wanafanya kazi kubwa vibaya na wanapigika kweli kweli na wanapata matokeo machache sana, au riziki yake inakuwa ni ndogo sana. Riziki ni baraka, na baraka hutolewa na Mwenyezi Mungu kwa wakati na namna anayoijua yeye pekee. Anampa yule ambaye anamtaka kwa upendo na kwa time yake, without being measured by human standards, kwamba kile kipimo hakiwezi kupimwa na wanadamu, kwamba bwana huyu atapewa saa ngapi, muda gani, na atapewa riziki gani. Kwa hiyo usikate tamaa unaposhuhudia wengine wakipata vingi bila jasho jingi kama linalokutoka wewe. Na Mungu ndiye mpangaji mkuu. Juhudi zako hazipotei bure, hata kama kwa sasa hazionekani kuzaa matunda. Endelea kulima shamba lako kwa imani na bidii. Mungu anaona jasho lako, anajua nia zako na atakulipa kwa wakati wake. Usijidharau au kulinganisha safari yako ya maisha na wengine, mwishowe ukaingia vishawishini na kupitia njia za kugombana na Mwenyezi Mungu. Wengine spidi zao lazima ziwe za shortcut au za hatari, wapitie routes za hatari ambazo wewe huziwezi. So usijilinganishe spidi yako na wao, kwani hujui gharama waliolipa. Endelea na mwendo wako wa polepole. Muhimu njia ni salama yenye baraka za Mwenyezi Mungu, hata kama zitaonekana kuchelewa. So huyo ameandika Kifesi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Huyo anasema fanyeni kazi mbwa nyinyi, sio kusubiri Diamond Platnumz anakosoa nyinyi ndio mpate kiki, kwani nyinyi hamwezi kuishi bila yeye? Huyo anasema ni kweli, ndio maana wakati mwingine katika maisha unaweza ukaona watu ni wazembe, kumbe wapo kwenye kipindi cha majaribu. Leo na wewe uliyefanikiwa upo kwenye kipindi cha mema yako. Anguko linapotea ndio unajua sasa kumbe kuna kupanda na kushuka. Lakini anaonyesha kwamba anguko linapotokea ndipo unapojua kumbe kuna kupanda na kushuka. Tusimalize maneno yote. Wakati mwingine hata mifumo tu ndio huwa ina tufeva. Ukibadilika mfumo, wengine wanaanguka na wengine wanapanda.
Hivi kwa nini maskini huwa wanajishtukia sana matajiri wakiwa wanaongea mambo yao? Lukamba, asante sana kwa kunifunza kazi, lakini Mungu akusimamie kwa roho yako wewe na Mzava. Kiukweli na heshimu sana moyo na roho zenu. Asante sana kaka, kidogo chetu lakini shukrani sana. So Lukamba akaja akamwekea emoji za kushukuru pia. Leo ndo nimeamini wabongo tunapendana sana. Kuvipa akina hapo nikasema wabongo tunapendaga sana kuvipa ya time vitu vya kijinga. Mitandaoni humu huwa zinakuja issue za msingi ambazo zinazoathiri mpaka uchumi wa wananchi wa kawaida kabisa, lakini watu huwa wanakaa kimya. Leo Diamond tu kusema fanyeni kazi, acheni kulalamika, basi kila mtu ana la kuongea. Hivi kweli? Fanyeni kazi wazee, sio kuchambua Diamond Platnumz leo asema. Mbona wanaotoa ushauri ni wengi? Sema Diamond Platnumz cause ana maadui kibao. Huwezi kuwa tajiri usiwe na maadui, kwa hivyo ni jambo la kawaida. Wakati unapambana ukumbuke na kusevu, sio baadaye ulete malalamiko. Alafu kama mkiangalia hivi ndivyo ilivyokuwa aisee. Bila Diamond Platnumz sijui ungekuwaje aisee, usingekuwa hata hivyo ulivyo sasa hivi. Jifunze kushukuru, jifunze kunyamazisha kimdomo chako, maana ungekuwaga unakaa kimya mpaka sasa hivi usingekuwa unahangaika kutafuta kiki ili urudi mjini. Vinyimbo vyako unavitoa sasa hivi watu hawana hata muda navyo. Anasema mnafiki huyo leo anajifanya mwema na kumuita kaka. Kweli kuwa uyaone kesho utarudi kumuita Diamond baba ukimpa gari jingine. Asa we naye kama mjinga, na kilichokuponza wewe ni kamdomo kujifanya mkubwa wakati brand yenyewe umepewa na hao hao ambao wewe kimaisha huwagusi hata robo. Yaani wewe utaishi kuwa hivyo hivyo, na sasa hivi upepo ushakata, kila siku unatafuta kiki na kiki zenyewe sasa haziendi popote. Kama vipi rudi kijijini Kalime.